Umejinamia kama upo na mawazo, kuna tatizo?
Hamna tatizo mke wangu.
Sio kweli, mniambie kuna shida gani? Mbona unanificha? Sio kunificha mimi utamwambia nani? Niambie kuna shida gani?
Emka kitako mke wangu. Sikiliza mke wangu, nikwambie kitu. Ni kweli kuna tatizo, na tatizo kubwa ni kwamba leo ninatoka hapo asubuhi ninapita zangu kazini. Siwezi nikasema kwamba Mungu hajanipa, ila leo haikuwa riziki yangu. Sikupata pesa ya kula, nimeishia nje tu hapa. Ndio maana nikawa nawaza kitu gani ambacho kwa nitafanya ili huko ndani nikikueleza utanielewa. Nimekaa muda mrefu sana fikiria kitu gani ambacho kwa nitakueleza tu. Hilo ndio tatizo lenyewe.
Na ndio umefikia hadi ya kuishia hapa nje, tunafikiria hilo. Mume wangu, tambua siku zote katika hii dunia kuna kupata, kuna na kukosa. Katika utafutaji wako umetafuta, umehangaika, ila Mungu hakukupa riziki kwa siku ya leo. Anakuangalia vipi mja wake, utamshukuru ama utamkufuru? Usiwe mwenye kukufuru, bali kuwa mwenye kushukuru. Kwangu mie kiroho safi, ukija nacho napokea, pia usivyokuja nacho napokea, kwa sababu nilipotoka nyumbani niliambiwa kuna kupata, kuna na kukosa, na hilo nalifahamu kama kuna kupata, kuna na kukosa. Nakupenda mume wangu.